Asante sana. Tunaelekea Wizara ya Nishati. Waheshimiwa wabunge, tulishatoa katazo humu ndani la kuzungumza na simu ukiwa bungeni. Tulishatoa katazo la kuzungumza na simu ukiwa bungeni. Milango iko mingi, kama ni lazima uzungumze, huwezi kuandika ujumbe, nenda nje kazungumze na simu. Wewe ni mheshimiwa, liheshimu bunge wewe kwanza. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Yahaya Ali Mhata, mbunge wa Nanyumbu, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Yahaya Mhata anauliza, je, lini serikali itashusha bei ya kuunganisha umeme kata za Mangaka na Kilimani Hewa kama maombi yalivyowasilishwa mezani? Swali lake linajibiwa na Naibu Waziri Judith Kapinga.
Mheshimiwa Spika, kutokana na hali halisi ilivyo nchini, kuna maeneo ya vijiji na vijiji miji ambapo maeneo ya vijiji yanaunganishwa umeme kwa gharama ya 27,000 na maeneo yenye sura ya vijiji miji yanaunganishwa kwa gharama ya 320,960. Kwa maeneo ya kata ya Mangaka na Kilimahewa yenye sura ya vijiji miji yanaunganishwa umeme kwa gharama ya 320,960. Serikali inaendelea kuangalia kama kuna uwezekano wa kufanya maboresho kutokana na tathmini iliyofanyika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Yahaya Mhata, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba ni muulize naibu waziri, maeneo ya kata hii ya Mangaka yote haya yana sura ya vijiji, sio vijiji mji. Sasa je, utakuwa tayari Mheshimiwa Waziri kutufuatani mimi na wewe ukaone hali halisi ya kata zangu ili maamuzi haya yafanyike kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu wananchi wana hamu sana kupata umeme huu? La pili, Mheshimiwa Spika, tunavyo vitongoji 105 katika wilaya yangu mpaka sasa hivi havijapata umeme. Je, waziri anatoa kauli gani kuhusu vitongoji hivi 105 lini vitapata umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa maswali mazuri ya Mheshimiwa mbunge na naomba niyajibu kwa pamoja. Kuhusu kuambatana na Mheshimiwa mbunge, nitafurahi kwenda kwenye jimbo la Nanyumbu na Mheshimiwa mbunge ili tukayaangalie maeneo hayo. Kwa ni muahidi Mheshimiwa mbunge baada ya bunge tutajipanga kwa ajili ya ziara hiyo. Kuhusiana na vitongoji 105 ambavyo havina umeme, kwa sasa serikali ina miradi ambayo inaendelea ikiwemo vitongoji 15 vya mbunge, lakini kwa mradi ambao tutauanza mwaka huu wa fedha tutaongeza vitongoji vingine 38 ili kupunguza idadi hii ya vitongoji 105 ambayo imebakia. Kwa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ni dhamira ya serikali kuhakikisha tunaendelea kupeleka kwenye umeme wa vitongoji na tumejipanga hivyo hata kwa mwaka huu wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na kushukuru serikali kwa kutujengea kituo cha kupozea umeme wilayani Urambo eneo la Uhuru. Je, ni lini kituo cha kupozea umeme kitaanza kufanya kazi ili tuachane na tatizo la umeme tulilonalo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kituo cha kupooza umeme hiki cha Uhuru katika jimbo la Mheshimiwa mbunge tayari kimekamilika. Tunasubiria kukamilisha njia ya kusafirisha umeme ambayo sasa ikikamilika ndio kituo kitaanza kufanya kazi. Njia ya kusafirisha umeme tayari imefika asilimia nzuri. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa kandarasi wako site na wanafanya kazi hii kwa haraka sana kuhakikisha tunamaliza transmission line ili kituo hiki cha Uhuru kiweze kuanza kufanya kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Madini, Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa, mbunge wa Busanda, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Tumaini Magesa anauliza, je, lini serikali itapitia upya tozo zilizopo kwenye mnyororo wa uchimbaji na uchenjuaji wa dhahabu zinazowalemea wachimbaji wadogo? Swali hilo linajibiwa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Spika, Wizara
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#.
Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.